Mimi naweza kuwa najisemea hovyo hovyo, maneno yangu hayana diplomasia ndani yake, na waudhi watu sana, na kila siku najibu maswali kama hayo, kwa nini una
E bwana, msikilize Jenerali Ulimwengu hapa anakinukisha, anavujisha siri ya madudu ya mfumo wa uongozi Tanzania, huku akibainisha kwamba mfumo huu unahitaji maboresho ya hali ya juu kutokana na kwamba unamwachia rais majukumu makubwa mazito mazito ajabu. E bwana, watu wanamshangilia anavyotema madini bila kuogopa chochote, bila kumumunya maneno. Ikumbukwe kwamba hapa ni katika jukwaa la kumkumbuka Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa ni mpinzani machachari sana kule Zanzibar, hususani kwa kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini kabla hapo kwa kupitia chama cha Wananchi CUF. E bwana, tumsikilize Jenerali Ulimwengu akimwaga cheche hizi mbele za watu bila kuogopa chochote wala kusita.
na tano sijui, maana hii mikoa nayo inazidi kuongezeka idadi kila siku, na chini ya hao wakuu wa mikoa kuna wakuu wa wilaya, nao anawateua rais, na wao idadi yao ni karibu 120 shei. Hawa ni watu ambao kama kweli huyo rais ametembea sana nchi hii, katika watu hao 120 shei, labda amekutana nao ana kwa ana 10, kama ana bahati hiyo. Wengine hawajui. Analetewa orodha moja ndefu, na mwisho wa siku akiwa ameshafanya shughuli zake zote za kusoma mafaili, za kukutana na mabalozi, za kufungua ujenzi wa na jumba lile na kukata tepe kama 40 katika siku moja, mwisho wa siku anapewa orodha ya wakuu wa wilaya 120, wakurugenzi wa wilaya 120, wakurugenzi wa idara za serikali 55, na wakurugenzi wa shughuli hii na ile na nyingine, na wakuu wa wakurugenzi wa mikoa na kila aina ya taasisi. Halafu eti rais anaweka saini yake. Huu ni uongo mkubwa sana. Hakuna mtu anaweza kuwa na kiwango hicho cha uelewa, ujuzi na uwezo. Unasema uongo ukisema kwamba kawateua hawa. Hakuwateua, katia saini, lakini kuwateua hajawateua wao. Watu wao waliowaweka kwenye orodha ile wanawajua na ndio wamewateua, sio rais. Hawezi. Rais wetu si Mungu wa kibaniani, hana mikono 8 au miguu 20 au vichwa 5. Ni binadamu kama wewe na mimi, na kumtwisha shughuli kama hiyo ni kumfanya aseme yeye pamoja na sisi sote tuseme uongo. Hawa si wateule wake, kawapitisha kwa kutia saini yake, lakini si wateule wake hata kidogo. Wako watu katikati hapo, na unaweza wakati mwingine unaweza kujua kwamba yule pale kapitia kwa Abdalla yule, na huyu hapa, huyu ni wa Robert huyu, na yule mwingine ni wa fulani. Rais yeye mwenyewe uwezo wake wa kufanya kazi ya uteuzi wa mtu anayemjua kwa kumjua ana kwa ana kwamba huyu ni mtu ana uwezo huu, ana uadilifu, ana uwezo wa kuchapa kazi, ana hii na hii, haizidi watu 20, 25. Sasa rais ashawateua wakuu wa mikoa ambao mara nyingi hawajui, labda asilimia 15 amewahi kuwaona na kufanya nao kazi na kuzungumza nao na kuwaelewa ni watu wa namna gani. Halafu anafunga safari Mheshimiwa Rais Simsemi huyu aliyeko madarakani. Hii imefanyika, muulize Mheshimiwa Mzee Butiku hapa, anajua tangu miaka ya 60. Na huyu alikuwa akisimama pale, utamwona picha zake, kuna mahala amesimama wakati wakuu wa mikoa na mawaziri wanaapishwa. Anajua anachosema mimi, anakijua hicho. Kwa hiyo haikuanza jana wala juzi, imekuwa hivyo tangu mwaka 1961 kwa Tanzania, kwa Tanganyika na Tanzania, lakini baadaye kwa Tanzania baada ya mwaka 1964. Rais amemteua mkuu wa mkoa, amempeleka Tabora, huyu ni mteule wake. Anakwenda Tabora, anapokelewa na mteule wake ambaye sasa ameshamjua, ameshaona sura yake anafananaje, na labda kidogo haiba yake anaielewa sasa, kwa sababu alimshamwapisha Dar es Salaam au Dodoma siku hizi. Anapokelewa na mteule wake ambaye sasa ni mkuu wa mkoa, anamsomea risala. Mheshimiwa Rais, ifuatayo ni taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya maendeleo katika mkoa wetu. Bla bla bla, anakwenda anasema, tunakuahidi sisi wakazi wa mkoa wa Tabora kukuunga mkono wewe Mheshimiwa Rais katika shughuli zako zote za kuleta maendeleo, na sisi tunakuunga mkono, tunakushukuru kwa kutupa hivi na hivi na hivi na hivi. Anakwenda mpaka mwisho. Halafu anamkaribisha rais, wanaingia kwenye gari moja, wanakwenda Sikonge. Wakifika Sikonge wanapokelewa na mkuu wa wilaya ya Sikonge, mteule wa rais. Naye anasimama anasema, Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Sikonge tunapenda kukutaarifu kwamba tunafanya kazi kwa moyo wote na nini na juhudi na nini na nini na nini. Na rais anakaa pale anasikiliza, anatikisa kichwa kukubaliana na hayo aliyoambiwa. Halafu wote, rais, mkuu wa mkoa, wanarudi pamoja makao makuu ya mkoa, na rais anarudi Dodoma akiwa ameridhika kwamba amesikiliza mikoa yote hii na wilaya zote zile, maendeleo yanayofanyika katika maeneo hayo aliyoyatembelea yote. Ni uongo, uongo, uongo mtupu. Hii kuna neno la Kiswahili halina staha, sitalitumia, lakini sana sana unaweza kusema hii ni selfie. Mnapiga selfie tangu asubuhi mpaka jioni na taarifa zote za uongo, halafu mnashangaa kwa nini hamuendelei. Sisi tunajidanganya sisi wenyewe kwamba hatufahamu kwa nini hatuendelei. Tunatakiwa tufahamu kwamba ni mfumo tulionao wa utawala ambao ni mbovu, hauna feedback, haukupi feedback. Huu ni mfumo ambao ni do it yourself, DIY, haukupi feedback hata kidogo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mambo yale yale tumeyafanya tangu mwaka 61 kwa Tanzania nzima na 64 kwa Zanzibar. Halafu hatuoni tatizo kusema kwamba unajua sisi ili tupate maendeleo labda tubadilishe. Cha kwanza cha kubadilisha ni utaratibu wa kujitawala. Wacha wananchi wakupe mawazo yao kupitia watu waliowachagua wao wenyewe. Usiende kutafuta mawazo yako ambayo umeyapandikiza huko kwa kupeleka watu ambao umewateua wewe mwenyewe na ambao kazi yao kubwa ni kutaka kujibakiza hapo hapo walipo, wasiondolewe, na lazima waseme maneno mazuri ili wakuridhishe wewe, uwakubali wabaki katika nafasi zao. Kwa hiyo hutakuwa na mtu wa kufanya nini? Speak truth to power. Utakuwa na watu ambao watakuwa wanakurejeshea mawazo ambayo yametoka kwako wewe wenyewe, wanayachukua mawazo yako, wanayachakata, halafu wanakurejeshea wewe. Na sifa nyingi sana, na kukuomba waletee pesa za kufanya kila kitu, na kushukuru kwa kuwapa pesa, wakati wewe rais huna budget ya kumpelekea mtu yeyote fedha, lakini wanakuambia na wewe unakubali, na kwa njia moja au nyingine, mimi sijawahi kuelewa hizo hela zinatoka wapi, lakini rais au waziri mkuu au si makamu wa rais anakuwa na hela ambazo mimi sijui zinatoka wapi ambazo anatoa kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Sasa lazima tuachane na utaratibu huu ili tuwe na watu ambao kweli wanawakilisha wananchi wanaoishi nao kutoka ngazi ya mtaa na kijiji mpaka ngazi ya wilaya na mkoa na taifa zima. Tuache utegemezi kwa wakuu wa ngazi ya juu, kwamba mkuu wa wilaya anamtegemea mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa anamtegemea waziri na waziri mkuu, na wote hawa wanamtegemea rais. Na kila siku mimi sijui, mimi inanichosha kusikia sifa za rais kila dakika. Rais ni mtu mwema nadhani, lakini sio lazima tukae tunamsifu tunamsifu tunamsifu. Maana mwisho kama huna critical thinking juu ya mkuu wako na kila siku ni kumsifu, na anza kuwa na shaka kwamba hata akikosea utakuwa unamsifu tu. Na Waswahili wanasema kufanya namna hiyo ni kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa, au wanavyosema Waswahili unamcheza shere. Sasa hiyo ndio ujumbe wangu, ili kumwenzi Maalim Seif, tujue kwamba alikuwa ana courage in adversity, wakati akiwa na matatizo makubwa sana yake binafsi kabisa, akikamatwa na kufungwa, wakati chama chake kinaambiwa ni chama cha nini, cha magaidi, na mtu mmoja ambaye ni mtu aliyeteuliwa na utaratibu ule ule wa kuteua watu 500 ambao hata mmoja humjui, imefanywa kamishna ni IGP wa polisi, anatoa silaha hadharani, anasema hizi tumezikamata, ugaidi unafanyika hapa, kwamba mtu anaweza kuwa anafanya ugaidi kweli, na watu tunatukanwa wakati mwingine. Kuna mambo yanafanyika ni kutukana akili za wananchi, kwamba mtu anafanya ugaidi na anatumia majambia na visu ambavyo vimevalishwa bendera ya chama. Hii ndio Chachage, marehemu Profesa Chachage aliita collective imbecilization, hatukumuelewa, lakini ndio maana yake collective imbecilization. Na Ali Karume, usiangalie kwenye dictionary, imbecilization haipo, lakini collective imo ndani ya dictionary. Ni kwamba mnafanywa nyote mazuzu kwa ghafla pamoja, mkumbo nyote hapa mazuzu, alafu mnakaa mnacheka mnafurahi na kadhalika. Halafu ya mwisho, hatupendi kupokea report. Sisi wenyewe tunakataa kufanya tathmini.
ya matatizo yetu. Halafu tunaenenda tu, tunaendelea huko mbele ya safari. Huku tulikotoka hatutaki kuangalia, je, tulichofanya sawa? Mbona haliendi hili dudu? Je, kuna tatizo gani hapa? Tunajidanganya kwamba tukiliacha hilo tatizo hapo lilipo, siku moja litakuwa bored afu litaondoka. Hayaondokagi haya. Na matatizo unayoyaendekeza unayaacha yanalimbikizana, yatakurejea miaka 10 ijayo, na akija sasa hivi yatakuja yamevaa, yameshika laptop mkono huu na pad mkono wa pili, yana AI, yameshatawanyika kila mahali, huwezi kuyakabili sasa hivi. Njia moja ya kuepukana na tatizo hilo ni moja, kukiri kwamba inawezekana tunafanya makosa. Na ili uweze kujua kama unafanya makosa au hufanyi makosa na kiwango gani cha makosa umeyafanya na madhara yake ni kiasi gani, lazima upate mrejesho. Lazima uwe na utaratibu ambao unakupa mrejesho, feedback. Na mrejesho wa kweli, si mwangwi wako wewe. Unasema, kanijibu yule. Huo ni mwangwi wako mwenyewe. Mrejesho uwe ni mrejesho halisi unaotokana na watu ambao unahusiana nao kimawasiliano. Kwa hiyo lazima uwe na uwakilishi wa kweli, kama ni bunge, kama ni council ya madiwani, wao ni wawakilishi wa kweli. Sio hii hali tulionayo sasa hivi ya kuwa na bunge ambalo si kamili alafu linaendelea kufanya kazi tu. Lile bunge la Dodoma si kamili, sababu lina watu 19 ambao mimi sijui wametoka wapi, pamoja na matatizo yale mengine ambayo tunayajua. Mara kuna watu wa kuteuliwa na rais, mara kuna watu wa kufanya nini, lakini kuna watu 19 ndani ya bunge hilo, sijui ni asilimia ngapi. Mheshimiwa Aboud tunaweza kutuambia baadaye. Kwa asilimia hiyo ya wale watu 19, lile bunge haliko kamili, lina nakisi ya quorum. Kwa hiyo kwa kiwango hicho lile bunge kwa maamuzi yake ni batili, na mtu anaweza kwenda mahakamani siku moja, pamoja na mahakama yetu tunavyozijua hizi za kwetu, lakini bado akauliza swali, je, hii sheria ni halali iliyopitishwa na watu ambao 19 miongoni mwao si hatujui wametoka wapi? Na mlikubali nyewe wenyewe kwamba kutakuwa na utaratibu ambao hakuna mtu ataingia bungeni mpaka ameletwa na chama cha siasa kilichoandikishwa. Mimi nilikuwa bungeni wakati ule, tulipiga kelele kweli kweli. Tutaki tupunguze hii mambo ya chama, watu waweze kujitokeza wenyewe, wanajulikana vijijini mwao, mtaani mwao. Wasema hapana, lazima chama, lazima uwe na chama. Akasema sasa wala tutakuwa na chama. Leo unasema si lazima wawe na chama, hawa 19 ni wa kwangu na wawapisha. Dhihaka tupu, dhihaka tupu. Sasa mimi nadhani haya maneno ninayozungumza hapa marehemu hayati Maalim Seif hajawahi kuyasema, lakini nadhani angeulizwa angeyasema labda kwa uungwana, maneno ya kiungwana zaidi kuliko yangu. Mimi naweza kuwa najisemea hovyo hovyo, maneno yangu hayana diplomasia ndani yake, na waudhi watu sana, na kila siku najibu maswali kama hayo, kwa nini unakorofisha hawa wasomi, hawa waandishi, hawa nini. Lakini nitamaliza kwa kutoa utetezi wangu, kwa sababu namaliza sasa.
Katika maneno nayotumia, na naomba nieleweke hivi, kuna mwana falsafa mchumi anaitwa John Maynard Keynes. Watu mliosoma uchumi mnamjua sana, na ameandika falsafa kubwa sana, mambo mengi kuhusu uchumi Uingereza na duniani kote. Na katika mambo aliyosema mojawapo huwa nalichukua hili kama ni msahafu wangu. Alisema hivi John Maynard Keynes, words, naomba msikize vizuri, words need to be a little wild, for they are the assaults of thought on the unthinking. Maneno wakati mwingine lazima yawe kidogo na ya udhi kidogo,